Hapa ni mkoa wa Singida. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa ambayo inalima zao la pamba.
Kwa majina naitwa Salome Kingagaja, mkulima wa zao la pamba kutoka kijiji cha Mayaha, kata ya Minyughe, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Mimi ni mkulima wa kilimo cha pamba. Natumia kilimo hai ambacho ni kilimo ambacho ni endelevu. Nimeanza kulima pamba hii nafikiri nina miaka mingi, bado kijana mpaka nimezeeka na nashughulika na pamba na zao hili. Lakini jinsi tulinakotoka na tunakoelekea, nafikiri teknolojia na utafiti unaendelea kwa zao hili la pamba, na mpaka sasa hivi tumefikia hatua ambayo ni uzalishaji ambao ni wenye tija. Mwanzo tumeanza tulikuwa tunalima kienyeji, lakini mafanikio yalikuwa hayapo. Tulikuwa tunamwaga na nini, tulikuwa hatupati mafanikio. Unapata eka moja kilo 200 au 300. Kwa hiyo ikaonekana ni hasara, lakini watafiti wamezidi kuendelea kufanya utafiti na kubuni vipimo mbalimbali. Kwa hiyo bati tunaendelea kuona mafanikio yanaonekana. Tumekuja tukaanza kutumia kipimo cha sentimita 45 kwa 90. Na yenyewe hiyo ileta tija kidogo, watu walianza kuona mafanikio kidogo. Lakini hivi karibuni wameshabuni sasa vipimo ambavyo sasa hivi vinaonekana vina tija zaidi. Kipimo cha sentimita 30 mstari hadi mstari na shina hadi shina sentimita 30. Kwa hicho kipimo hicho kinaonyesha kwamba kina mafanikio mazuri. Mimi nina miaka kama mitatu natumia hicho kipimo na nimeshaona mafanikio yake. Kwa kweli kile kipimo kinaleta mashina mengi zaidi katika hekari moja na kufanya matokeo ya uzalishaji kuwa ni mkubwa zaidi. Mbinu ninazotumia mimi nafikiri tunatumia mbinu ambacho ni kilimo ambacho ni kilimo hai ambacho tunafundishwa namna ya kubadilisha shamba, kulima zao jingine unalima zao jingine. Kwa mfano nikilima pamba, baadaye nakuja nalibadilisha shamba langu kulima zao la mikunde, ambayo nalifanya shamba langu liwe bora zaidi, liendelee kuwa na virutubisho vingi zaidi. Kingine natumia mbolea ambayo ni mbolea ya asili, natumia samadi. Vile vile natumia mbolea ya ukaa, nachanganya na mbolea ya samadi. Mbolea ya ukaa tunaitengeneza kwa kutumia masalio ya pamba. Hayo masalio ya pamba zamani tulikuwa tunayachoma ovyo, lakini watafiti wameona kumbe ile nao ni mali ambayo sasa hivi tunaibadilisha inakuwa mbolea. Badala ya kuichoma ovyo ovyo, basi sasa tunaichoma tunabadilisha inakuwa mbolea ya ukaa ambayo ni biochar. Unaichanganya na mbolea ya samadi, inatoa mafanikio mazuri sana. Lesho ya uchanganyaji wa hii mbolea, kama una gunia moja la mbolea ya ukaa, unachanganya gunia moja la mbolea ya samadi, unaichanganya, basi utakuwa unaweka shimo hadi shimo. Ukitumia vipimo hivyo, ukitumia vipimo vya kitaalamu ambavyo ni sentimita 30 mstari hadi mstari na sentimita 30 shina hadi shimo. Kwa hiyo utakuwa una hiyo mbolea yako umeichanganya, basi utakuwa unachota kiganja kimoja unaweka kwenye shimo, unafukia kidogo, basi na mbegu ya pamba inafuata pale. Kwa hiyo miche inasababisha miche yote ikiwa na virutubisho vingi kutokana na hii mbolea. Na hii mbolea nimeifanyia utafiti na nimejaribu kuitumia, nimeona inaletea mafanikio makubwa zaidi kutoka zamani nilivyokuwa nikitumia. Nilikuwa natumia tu mbolea ya samadi peke yake, lakini ukiongeza na ukaa, nafikiri kuna virutubisho fulani vimeongezeka mle katika ile mbolea. Kwa hiyo mmea inatoka ikiwa na rutuba nzuri, na ukifata utaratibu wa vipimo halisi kabisa. Kwa hiyo kila shimo likiwa na miche miwili miwili, nafikiri idadi ya miche yako itakuwa mingi zaidi. Ni miche 44,444. Kwa mwaka huu mimi nilifanya vile, nimezingatia hizo kanuni na nimefanya na vipimo kweli, nikaangalia na miche yangu nikaihesabu ikawa imekamilika idadi ya hiyo mche. Na namna ya kuipata ile miche waka na hesabu mashina na mpaka mwisho wa hekari. Ukipata idadi unahesabu na idadi ya mstari. Kwa hiyo tayari utakuwa umepata idadi ya mashina yale. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwa kweli ilikuwa imekizi. Na mafanikio ambayo nimeona kwa mwaka huu kidogo imeongezeka zaidi. Pamoja na hali ya hewa ilikuwa mvua kidogo, lakini pamba ilikuwa imejitahidi sana na mavuno yake nimepata ambacho ni kiwango ambacho nilikuwa sijawahi kukipata tangu nianze kulima pamba. Kwa eka moja nimepata kilo 2006 kwa eka moja, na pamba ilikuwa na ubora zaidi ambayo ni pamba nyeupe, haina fifi yoyote, kulingana na ile mbolea ilikuwa matunda yake yamestawi vizuri, yalikuwa makubwa yakiwa na virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo napenda tu niwashauri wakulima wenzangu tufate kanuni ya kilimo za kilimo, kwa sababu wataalamu wanapotuletea vile vipimo wamevifanyia utafiti. Mimi ni na miaka ya nyuma nilikuwa nimefikiwa na watafiti kutoka Ukiriguru kwa ajili ya kukifanya kile utafiti wa vile vipimo. Nimevifanya, nimeanzia kipande kidogo cha nusu eka, lakini matokeo yake niliyaona, ndio maana nimezidisha, nimeingia tena kwenye heka nzima ambayo nimezingatia kanuni. Matarajio yangu basi kwa mwaka ujao basi napenda niongeze hekari zangu ziwe nyingi zaidi, kwa sababu vile vipimo nimehakikisha na kujiridhisha kwamba kumbe ukizingatia kanuni hizi za kilimo wanavyotuelezea wataalamu inawezekana. Kwa hiyo natarajia mwaka huu niingie kwenye heka 5 ambazo napenda sasa nizilime kitaalamu. Kulima na kupata sio kwamba eti kupanua maeneo makubwa na nini. Kidogo, eneo dogo, zingatia kipato ambacho unakipata. Kwa sababu ukiangalia kule nyuma watu walikuwa wanalima heka 30 na kitu, 20 na kitu, lakini unamkuta amepata kilo 4000 kwa heka zote zile au 2000. Kwa hiyo ile ni hasara, ndio maana iliwasababisha wakulima wengi kukata tamaa na kuliacha hili zao. Lakini kumbe hili zao ukizingatia vipimo na watafiti wanavyotuelekeza, nafikiri inawezekana. Heka moja inaweza kukuletea mapato mazuri ambayo yakufanya ulipenda hili zao la pamba.
Sawa. Na
Kwa wakulima wenzangu ambao kwa kweli tunakuwa na imani ya kutokuamini kwamba unaweza ukapata kilo 1500 mpaka 2000 na kitu, kwa kweli niwaambie kwamba ni kitu kinachowezekana. Hata mimi mwanzo ninaanza kwanza, wakulima wenzangu nilipofuata vile vipimo wakawa wanakuja, pamba umeibana haitazaa vizuri, umefanyaje, haitakuwa na mazingira mazuri. Lakini kulingana na kwamba watafiti walifanya na wakaona kwamba kuna mafanikio, na mimi wakaja kwangu nyumbani kwangu nikafanya shamba darasa kwangu ambalo lilikuwa ni la nusu heka. Nikaona mafanikio, nikaona kwamba kumbe pamba haiwezi kabanana kwa sababu utatumia vipimo ambavyo vimefanyiwa utafiti, halafu utaangalia, tunachoangalia ni yale matunda, hatuangalia ukubwa wa mti ni tunaangalia matunda na wingi wa mashimo shambani. Wingi wa mashimo shambani ndio uzalishaji unaoweza kusababisha ufikie kile kiwango ambacho wataalamu wanakizingatia. Kwa hiyo pamba ukiona kwamba labda ardhi ambazo zingine zina rutuba kubwa, ukiona pamba inaenda kwenda juu, basi waka tunaipogolea kule juu, unaipogolea, yani unaisimamisha ili isiende juu, bali inajikita kuzaa humu chini, na inastawi na kuongeza matunda yaliyo na ubora na yenye uzito wa kutosha. Kwa hiyo uwezekano wa kupata kilo 2000 kwa heka moja inawezekana. Na washauri wakulima tujaribu kuzingatia ushauri wa wataalamu wanavyotuelekeza na tujaribu kuangalia kwenye mashamba darasa ambao wanayafanya ili tujiridhishe.
Ushauri wa wataalamu wanavyotuelekeza na tujaribu kuangalia kwenye mashamba darasa ambayo wanayafanya ili tujiridhishe.